Vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mnyama Simba Diamond Platnumz ameweza bwana hapa kutoa tena tangazo kwa wananchi kwamba kama ambavyo aliwaahidi huu mwaka utakuwa ni pini juu ya pini. Lakini vile vile anashukuru sana mashabiki zake kwa sababu wameonesha upendo wa ajabu sana. Wameonesha upendo wa ajabu sana kwamba anatoa wimbo alafu haposti chochote, lakini wimbo unaenda sana. Yani anatoa wimbo haposti chochote kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini wimbo unaenda sana. Kwa mfano kama wimbo wa nini, wimbo ambao ameweza kutoa unaitwaje ule wimbo ule? Da. My Baby. Huu wimbo bwana ameweza kutoa, lakini ukiangalia ameposti mara moja tu. Ameposti mara moja tu. Lakini wimbo mpaka sasa hivi una spidi ya ajabu sana. Lakini pia wimbo wa kwake Zuena ameposti mara tatu tu kwenye akaunti yake Instagram. Lakini mpaka sasa hivi una spidi ya ajabu mno. Kwa hiyo sasa kutokana na hicho kitu ameweza pia kuandika hapo ujumbe mrefu kweli kweli kuwashukuru mashabiki zake na kuahidi mtwango mwingine tena. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Wakae mkao wa kula mashabiki. Kupitia akaunti ya Instagram ya kwake Diamond Platnumz ameweza kuposti huu ujumbe ambao unasomeka kwamba acha nikusomea hapa kwa makini kabisa, makini wa hali ya juu. Diamond Platnumz anasema hivi: taji nguvu, baraka, upendo mkubwa pamoja na sapoti kubwa kutoka kwa watu. Kutoa wimbo na kukaa siku tatu haujaposti chochote kwenye peji yako mbele. Anasema no machallenge wala chochote mbele. Kupushi wala chochote mbele, kupushi wimbo. Halafu kila siku wimbo unazidi kuendelea kufanya vyema. Hakika mashabiki zangu mnanipa faraja nyingi. Anasema nyinyi ni zaidi ya mashabiki kwangu. Nyinyi ni familia yangu. Na nawashukuru kwa kila sapoti yenu mnaonionyesha, upendo na jema mlitendaro kwangu, vyote naviona, na niwaambie tu mashine nyingine iko kwa njia. Kama nilivyoahidi, huu mwaka ni vyuma juu ya vyuma, vyuma juu ya nondo. Hashtag Swahili Nation, hashtag Wasafi. Ni ujumbe ambao kuweza kuandika Diamond Platnumz kupitia akaunti yake kwamba anatoa wimbo alafu anakaa siku tatu bila kuposti chochote, bila machallenge, bila manini, bila manini. Yakaja akasema utashangaa mwaka mzima kule YouTube namba moja akawa Simba tu. Maana aking'oka hii inakaa nyingine. Huyu akaja akasema hata asipoposti watu wa wewe uko na ukoo mzima wa Wasafi, kuanzia wasanii wako mpaka watangazaji, lazima tu watapushi mziki wako. Yakaja akasema naona anapita nyayo za tembo. Yakaja akasema sawa Diamond Platnumz, wacha tuone huu mwaka. Yakaja akasema mnatuchanganya jamani, mnatuchanganya jamani. Mwingine akaja akasema Mondi kawa baba siku hizi, kwa sababu kwamba tupe baba tupe. Yakaja akasema do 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 do. Yakaja akasema au unataka kuachilia wimbo wenu ekumamama ekumaliza pombe ekumamama. Wimbo anasema watu utafungiwa kwa sababu una matusi ndani yake. Ni kama vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anasema leo mimi nataka nikutoe out. Lakini au kufungiwa wimbo. Kwa maana yake hata huu pia kumamama kumaliza pombe, kwa maana yake hautafungiwa pia. Yakaja akasema akili kubwa Simba, kwa sababu kwamba mafi mafi tu muda wote kujitia mjuaji, kumbe ovyo ovyo, njaa tupu. Yakaja akasema kwamba sijawahi kukupinga kaka, aliyekukasirisha akuombe msamaha. Yakaja akasema Simba toto badi. Yakaja akasema kwamba toto la mama Dangote, mama kazaa chema, wengine walikunywa. Wengine walikunywa. Kwanza anatupa furaha, lakini akaonyesha kwamba wengine walikunya, au sio? Kutokana na kauli ya Khadija Kopa kwamba wengine walikunya, mimi nilizaa. Yakaja akasema kwamba sawa, Fiston Mayele Funde. Mwingine akaja akasema huyu naye anataka kuzungumziwa, tuko bize kwenye bango la Konde.
Huyu akaja akasema huko busy huko unafuata nini sasa? Kwa sababu kwamba atoe wimbo uone, aone kama utakufaa. Mwingine akaja akasema niko bang. Mwingine akaja akasema wewe unamjua Konda unamsikia? Kwa sababu kwamba kama ulikuwa hujui hii. Akaja akasema kwamba mbona kama huu mwaka jamani wasanii wengine hawatoi nyimbo jamaa, anawaogopa nini? Mwingine akaja akasema go give back to people in need. That is the best way to thank your fan. Mwingine akaja akasema kwamba usipangie mtu maisha, ukienda wewe kutoa kwa hawa wahitaji inatosha. Kwa sababu kwamba watakoma aisee, hapa atakiwe mtu kutrend kwa muziki, labda mapenzi watatrendi. Kwa sababu kwamba domo kaya huna jipya boya wewe. Yeye akaja akasema kwamba sikupingi Simba kubwa lao. Mwingine akaja akasema tupoze japo na buku tu, sio asante kavu. Yakaja akasema kwamba nani kweli vile. Yakaja akasema genius kama genius mnyama. Mwingine akaja akasema kwamba leta vitu Simba, mashabiki zako tuko kwa ajili yako. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, wanadai wapo tayari kupokea muziki mzuri kutoka kwa Simba. Noma kweli yani, noma kweli.
Leo kumaliza mboga, leo kumama, leo kumaliza pombe, leo kumama, leo kumaliza hela, leo kumama, kumaanisha.
Leo kumama kumaanisha, yani shida zote zinakwisha. Kumama kumaanisha.
Bwana, noma kweli. Weka komenti yako hapo chini, sita pita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.